Now, when we look at the healthcare in total in Kenya currently, I will say we are doing poorly.
Huenda bado taifa la Kenya lina mengi yanayofaa kufanywa ili kuboresha sekta ya afya. Kwa mujibu wa wataalamu, asilimia ya mgao wa fedha kwa Wizara ya Afya ikilinganishwa na bajeti zima ya taifa haiyafikii kiwango kinachofaa.
Kenya is a party to the Abuja Declaration on Healthcare, which decrees that 15% of the overall GDP should be part of the health. But up to last year, I think it was less than 7%.
Mfano, shilingi bilioni 90 zilipokezwa Wizara ya Afya katika mwaka wa kifedha wa 2018/2019, sawa na asilimia 5.1 ya bajeti ya kitaifa. Hili liliongezeka hadi asilimia 5.5 katika mwaka wa kifedha wa 2019/2020, sawa na shilingi bilioni 115.6. Mwaka huu wa kifedha wa 2020/2021, asilimia 6.5 ya bajeti ya kitaifa ilipokezwa Wizara ya Afya, japo bajeti ya kitaifa ilipungua kwa kiasi kikubwa.
Healthcare takes the bigger chunk of their budget.
Katibu mkuu katika muungano wa madaktari KMPDU Davji Bamji aidha anakanusha matumizi bora ya fedha hizi na kunyooshea kidole cha lawama viongozi wa kaunti.
Mostly they do what you call the political optics, where you build a structure that is seen like the one we have in Kirinyaga, and even like those ones we have in Laikipia, where the very good hospitals have been built up. But in those hospitals, there are no human resource, there are no doctors, there are no nurses, there are no even laboratory technicians to actually handle the patients. In the last about 1 or 2 years, the last 2 years in the whole country, less than 1,000 or less than 300 doctors have been employed, apart from Nairobi County that's employed en masse.
Swali ibuka ni je, fedha zinazofaa kuajiri, kuwalipa madaktari na kuboresha huduma kwa Wakenya hupotelea wapi?
Some countries will divert this money for salaries into other activities, and this makes it difficult for them to sort out the employees. It has become a very big problem, and one of the biggest counties that is a victim to this currently, as we speak, is Murang'a County and Taita Taveta, and many other counties.
Kwa sasa changamoto zimechukua mkondo mpya kutokana na janga la COVID-19.
We have the pandemic that has been ongoing, and this year we have the vaccine that has come up. So for the country, or for the Kenyans to have an access to vaccine, for the Kenyans to have access to healthcare generally, then the budget has to actually increase in the healthcare system. If they set aside about 10 billion for the vaccine only, that is, we expect to have enough doses for the country. To have about 70% access will be good enough for the society and for the country.
Mwaka wa 2018 mfumo wa UHC ulibuniwa kwa nia ya kufanikisha ndoto ya kuboresha utoaji huduma bora kwa Wakenya. Aidha, Bamji anaeleza kuwa ugatuzi wa sekta ya afya ni kizuizi kwa kufanikisha mfumo wa UHC.
If you look at the universal health coverage, in many counties, it has not picked up and it has not taken place as required, because these counties are not employed, these counties have not started up hospitals. But when you look at Nairobi, when it is not under the governor, but it's now under NMS, which is directly in the office of the president, in the last 1 year, we have seen more than 24 facilities coming up. We have seen more than 200 doctors employed.
Kwa niaba ya madaktari na jamii nzima ya wahudumu wa afya, muungano wa madaktari KMPDU sasa unapendekeza shilingi bilioni 150 kupokezwa sekta ya afya katika bajeti itakayotangazwa tarehe 10 siku ya Alhamisi ili kuimarisha huduma kwa wananchi. Ben Kirira, K24, saa 1.